Bwana, habari za wakati huu mtazamaji wa J5 TV. Leo hii tupo huku nyumbani kabisa kwa mchungaji mstaafu wa kanisa la KKKT. Si mwingine bali ni mchungaji Richard Hananja ambaye tunataka kujua maoni yake kuhusiana na sakata linaloendelea hivi sasa mjini hapa tuseme Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla, kwa maana ya kwamba ni sakata kubwa kabisa la kupewa likizo au kusimamishwa kwa mchungaji wa kanisa la KKKT ushirika wa Kijitonyama, mchungaji Eliona Kimaro. Mimi naitwa Emesto Eliudi na hapa ni pembeni yangu ni mchungaji Richard Hananja, nyuma ya kamera yupo Dida Solang. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata habari mbalimbali hasa za kimichezo, lakini pia za kidini kama hivi na shauri mbalimbali kutoka kwa wachungaji wetu hawa na wazee wetu ambao wamekuwepo katika dunia hii kabla ya sisi wengine kufuata. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, ndugu mtangazaji.
Pole na majukumu.
Mungu ni mwema, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Watu ndio wanashangaa, unajua wanatengeneza kila kitu kipya. Hapana. Na hakuna jambo jipya. Na Biblia inaandika hakuna jambo jipya katika Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Utasikia mambo mengi duniani, hata ukiziba na vidole ukiviondoa ndio unasikia baya zaidi kuliko lile. Utaona mambo mengi duniani, nafuu angalia usonge mbele na maisha yako. Kwa hiyo tutasikia mengi kabla ya kufa hapa duniani. Hivyo vinavyotokea sio vipya hivyo, unaona? Yale yale yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Wewe ndio unashangaa, watu wengi wanashangaa, hakuna jambo jipya.
Mchungaji, kwa sasa hivi kuna sakata linaloendelea, twende moja kwa moja sasa hivi la mchungaji Eliona Kimaro ambaye anahudumu pale katika kanisa la KKKT ushirika wa Kijitonyama. Amepewa likizo ya siku 60. Baada ya hiyo likizo maswali yamekuwa mengi, maoni yamekuwa mengi, lakini pia malalamiko yamekuwa mengi mitandaoni na kwa wanajamii kwa ujumla, lakini pia kwa Wakristo pia ambao wengine wameibuka na kulalamika kwamba mchungaji hajafanya vizuri, wengine wakisema amefanya vizuri. Kwa upande wako ukiwa kama mchungaji mstaafu wa kanisa hilo, unazungumziaje hili sakata?
Mimi sijaona kama ni sakata, ujue hiyo ni utaratibu wa kazi. Ukiajiriwa kuna mambo mengi katika kazi. Na sio jambo geni. Labda pengine mtoto wa polisi amepigwa kirungu. Maana sisi wote wengine tulisimamishwa na barua ninazo hizi hapa hizi. Mimi nikiwa pale Kigogo nilisimamishwa barua mbili hizi. Mwaka mmoja, kwa sababu mimi sio mtoto wa polisi, kimya kimya iliisha. Mgambo kapiga virungu ovyo, kapiga mtoto wa polisi. Kwa hiyo wote mnaachiwa, hamna makosa, wote mliokamatwa. Hiyo ndio shida ujue. Hizi hapa barua. Barua ya kwanza niliandikiwa na mwenyewe kiongozi ambayo kiutaratibu sio sahihi. Mwaka mmoja na mshahara hakuna. Na ikanyamaza kimya, hakuna aliyesema. Kwa hiyo hamna shida yote ujue. Ni basi kwa nini mtu anaenda anatangaza kwa watu? Hamna shida. Na sasa nalia machozi gani? Haya ni mambo ya ajabu sana. Na hii ni kwa sababu ya kukiuka taratibu. Namna ya kupatikana kwa wachungaji siku hizi imekuwa ajabu ajabu. Watu tunaingizana hivyo kirafiki rafiki tu. Wanakuja watu kutoka sehemu nyingine wanaingizwa. Hii ndio taabu. Mkishakiuka tu maadili, mkishakiuka utaratibu, mtapokea matunda yake. Hii ni mimba iliyotungwa muda mrefu sasa imezaliwa. Wamelea kipele, jipu limetoka na usawa unanuka, huu usawa unanuka sasa. Sasa hizi utakuta mtu kanyafuliwa tu anapelekwa uchungaji. Zamani wachungaji wanakaa wanajadili, wanamjadili mpaka wamkubali. Sasa hizi unaweza ukasikia mtu kahama kutoka eneo lingine ameletwa, wala huko kwao hatujui ametokaje, huku na wachungaji wajadili, anapokelewa. Sasa unapokea watu ambao hawajaandaliwa vizuri, ndio matokeo yake. Kwa sababu na umeleana kwa urafiki, na ndio niliwaambia nyuki hakumbatiwi. Umekumbatia nyuki wamewang'ata sasa. Kwa hiyo haya hamna, wote wanasumbua watu tu hawa, ni picha ya Kihindi tu hii. Akina Mitabacha ni wataonekana Sterling, akina Shashi Kapoor. Hakuna lolote hapa. Kwani jambo geni? Dr. Mliuka huyo hapo amesimamishwa, mkubwa kabisa kiongozi. Kasimamishwa bila sababu Dr. Mliuka. Na dokumenti zake ninazo hapa. Amefichua viwanja vimeuzwa, amefichua maeneo mengine ya madhabahu vijijini anafanyika nini fundi seremala, meza fundi seremala, madhabahu. Amefichua hivyo. Kuna mashamba wanasema si ya miti yote yameuzwa, hakuna mti wala nini. Amefichua, amemfukuza. Mwaka wa 4 hakuna aliyepiga kelele wala nini. Mimi nakwambia hapa ameguswa mtoto wa polisi, kapigwa kirungu mtoto wa polisi. Au mtoto wa mwalimu kafeli kapata zero, utasikia kelele ya shule. Lakini mtoto wa mwalimu akifeli, akifaulu hakuna shida. Mtoto wa mwalimu amefeli, amepata zero. Kwa hiyo kelele lazima usikie, shule ifungwe, shule haieleweki, na mwalimu mwenyewe anapiga kelele shule yake ifungwe. Haya ni kwa sababu ya kulea mambo. Zamani tulikuwepo na kina Askofu Sendoro, unajua Haikuwa hamna shida kama hii ujue. Shida hii sasa hivi makelele kila eneo kanisa. Watu wanasukumana kila eneo, vurugu, ukisikia konde wapi. Lazima tukae tujiulize kuna nini. Huku kunyamaza huku ndo tunamalizana. Ndio aibu hii, fedheha hii. Huwezi kuificha hii fedheha hii.
Na watu wanapandisha mori, sio ndio tumewaajiri wachungaji. We katiba unajua kuajiriwa? Anaajiriwa na dayosisi ndio anaweza kumsimamisha mtu. We muumini umemwajiri wapi? Sadaka yako ndio imeajiri, buku yako inaweza kumwajiri mtu? Yaani wenyewe unasikia tuliomwajiri sisi kwa katiba ipi? Mimi naambia aliajiriwa, ameajiriwa na dayosisi. Sasa sisi tunatoa sadaka ndio tumemwajiri. Sadaka yenyewe unatoa ngapi? Mshahara wote? Au jero ndio unasema kwamba umemwajiri kwa jero yako hiyo? Au urudishiwe jero yako? Njoo tukurudishie huko. Hii ni mtendo utaratibu wa dayosisi. Kwa hiyo hii wamelea. Tumebadilisha vitu vingi na tumenyamaza. Hayo ndio matokeo yake. Wakuu wa majimbo zamani tunawachagua. Leo hamna. Mtu mmoja anakaa anateua watu wanaotaka wateule. Mimi nilipinga wakati fulani, watu wakaniangalia. Wameniangalia, ndio matokeo yake. Ukweli unabaki duniani. Kweli ina tatu. Mara ya kwanza ukisema kweli lazima watu wakasirike. Aina ya pili ya kweli mtamchoma moto aliyosema kweli, kweli itabaki. Aina ya tatu ya kweli ili upone uende pembeni ukubali huyu amesema kweli. Ukikasirika unapambana, upambane na ule mtu, unapambana na kweli. Ndio matokeo yake. Wakuu wa majimbo wanateuliwa, watu wamenyamaza. Wasaidizi wa askofu mtu anapendekeza mwenyewe, sio kama zamani watu wananyamaza. Wanabadilisha katiba, mtu aendelee sijui muda mrefu hakuna uchaguzi. Wakati huko nyuma tunawachagua, watu wamenyamaza. Mambo mengi zamani halmashauri kuu wachungaji kwenye majimbo wanaingia. Mimi nikachaguliwa jimbo la kati. Hatukuingia tena, ndio ile nafasi ikafutwa. Wakaona kama anaingia kirusi. Kirusi kinaingia huko. Kirusi cha kusema ukweli hiki. Huyu anakula bangi, huyu anakula ndumu na watu wake, hana akili huyu. Akiingia huko atatuharibia. Wanahitaji watu, baba, haleluya, baba. Yaani kila kitu naitika baba. Mnaua kanisa hivi. Sasa hii fedheha hii. Waumini nimeona jana wanaandamana. Mnaandamana kwenda wapi sasa? Njooni huku, sisi tumeacha mapema. Kina Dr. Mliuka hapo hapo wameondolewa, hakuna aliyeuliza. Sharika hapa wanapangwa watu watatu wako pamoja. Wasomi wenye PhD wanafundisha Sunday school. Wengine sharika anapewa mbili mbili. Mambo ya ajabu kabisa, na tumenyamaza, tunaogopa kukamatwa. Mimi nisasweka ndani hapa, nimesingiziwa siku moja na mchungaji kwamba nataka kumua, nikaswekwa ndani. Mimi nikasema mahabusu kama anabadilisha chumba anajisumbua tu. Kwani waliofungwa kule ndani sio watu? Unabadilisha chumba tu. Wakati wewe kwenda kutalii sio mpaka uende Manyara. Unaweza kwenda hata chumba cha mahabusu unaenda kutalii. Uone watu wanavyoishi, sio mpaka uende Ngorongoro. Sasa mimi neno hili nikisema nasema kula bange, sio kula bange. Mimi nasema ukweli kwa sababu mimi nimeishi maisha yote, hata kanisani sijawahi kuomba kuwa mchungaji. Mimi nimechaguliwa na watu, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Wakanilipia ada nikaenda kusoma. Kwa hiyo haya ni mambo yaliyolelewa haya pole pole. Mimi nilikuwa pale Kariakoo, na sio mara ya kwanza. Mimi nilisimamishwa wakati nimeleta mbao za nyumba yangu. Nikaandikiwa barua majimbo yote kwamba nimefanya biashara na sijaulizwa. Niko ofisi moja na aliniandikia barua. Nimeleta mbao za frame ya nyumba yangu. Nikaandikiwa nimeacha kazi nafanya biashara 2002. Nikashangaa hivi kanisani ndio kulivyo hivi. Mtu niko naye ofisi moja. Nimeshusha mbao za nyumba yangu Tegeta hapa. Mtu ananiandikia barua majimbo yote, nimeacha kazi nafanya biashara ya kuuza mbao na dhulumu watu. Yaani mimi nilishangaa. Kwa hiyo hivi vitu sio vigeni, tunahitajika uponyaji sana, ukombozi, solidarity inatakiwa, uhuru wakati wa ukombozi ni sasa. Hivi vimetokea, mimi nafurahi kwa sababu watu wajue kinachoendelea. Sasa hivi ameguswa mtoto wa polisi, ndio watu wanapiga kelele. Sisi niliwaambia sisi kwa kienyeji, hata ukiliwa na kicheche, ukiliwa na nyau, umeliwa na kunguru, mtu ajali. Kunguru aingie kwenye kuku wa kisasa, kuku wa mazingaombwe, ndio watu watashangaa. Lakini sisi kuliwa, Dr. Mliuka yuko hapo, yupo hapo mwaka wa 4. Mimi nilisimamishwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja hakuna mshahara. Barua zangu hizi hapa. Mwaka mmoja ya kwanza nimeandikiwa ovyo na kiongozi ambaye haruhusiwi kikatiba. Ya pili hapa nimeandikiwa na katibu mkuu wake wakati ule. Mwaka mmoja no mshahara. Hii miezi miwili na anapiga kelele mtu. Hii ni kama kituo cha polisi. Ni kama kituo cha polisi, kama guest house ya serikali. Mlango wa chuma Segerea ndio prison. Sisi kama vile mwaka mmoja hamna mshahara, kama kifungo na kazi ngumu. Familia yote imenishangaa, umefanya nini mzee? Mpaka mke wangu akasema umezaa nje babu. Ni za nje saizi namuoa nani? Naoa najioa. Mimi mwenyewe nikitembea kama nacheza step ujue. Yaani nilipata tabu nyumbani, nilipata tabu kwa jamii mpaka nikapata ugonjwa wa moyo ujue. Nimesimamishwa ghafla. Yule mkuu wa jimbo Kimambo asemi lolote, amekaa ndio akunitetea uje. Niko naye pale, nitetee bwana. Kule wazee wangu wote wameandika barua, niko fresh, niko safi, sina tatizo. Akajitokeza mtu mmoja kutoka Kibaha kule Kigogo anagombania nini, anagombania ukatibu wa kanisa. Vurugu. Huku kanisani mnadili gani jamani mpaka tutoane macho? Tunagombea mishumaa huku, kuna mirathi huku. Mimi yule mkuu wa jimbo amekaa kimya, mimi nasurubiwa, naandikiwa barua mwaka mzima utakaa nje. Mpaka sasa hivi mimi nadai hela zangu ujue. Kuna hela nadai hawajanipa. Yaani kuna mambo mengi rafiki yangu, na mimi kwa nini nasema hivi? Watu waelewe, wachungaji waamke.
Wakataya ya mambo ujue, waamke. Hiyo kukaa kama mwanakondoo aichukua dhambi ya ulimwengu ndio tunachinjwa kimya kimya. Mliuka huyo hapo, Dr. Mliuka mtu wa maana kabisa. Kina Kibiki mwinjilisti wanateseka mpaka leo. Kina Heri Joshua hawakufanya lolote, nimeenda kule Dunga. Na wewe ukisema hivi wanakuzuia kwenye makanisa yao. Hatumpi nafasi ya kuhubiri, mzuieni huyo. Huyo amegombana na viongozi. Wewe unajua tumegombania nini? Wewe unajua. Wewe hadi mtu unabeba ugomvi, unarithi ugomvi bila sababu. Wengine unaona wamegombana, hujui safari yao ya maisha. Pengine mke niliomboa mtu alimtaka, wewe tunatoa macho. Demu wangu yule pengine alimtaka, wewe vipi? Wewe unajua unataka tuseme yote alafu utakuwa utaelewa kweli tuseme yote? Sio watu wa kanisa, mambo yetu ni kuficha. Tukisema yote utaelewa. Yule niliomoa pengine alimtaka akawa demu yake, mimi nimechukua, mimi nimeshinda. Nataka yote hayo tuseme, eh? Hujui hata ugomvi wetu unaurithi. Mimi nimemaliza mahali, nimefanya huduma, mtu ananizuia tu, anagombana na mtu. Nikwambie siri tulogombania, utaelewa. Sisi mambo yetu ni ya kuficha. Haya sasa wameyalea. Wanaleta fedheha kwenye kanisa. Na nikwambie picha ya Kihindi. Hakuna chochote hapa. Wewe kimoja ndugu mtangazaji utaona kimya. Wale wanaoandamana wote wanamzuga yule. Tunadai, mnadai haki yako iko wapi? Haki yako nenda mahakamani basi. Hakuna hiyo. Hiyo ni utaratibu. Ila tatizo watu wamesema na kampiga piga virungu ovyo ovyo, mgambo kapiga mtoto wa polisi. Ndio balaa ile. Virungu vimepigwa ovyo. Ndio wote mnaonekana mmeonewa wote. Hapa kuna watu wamerundikwa ushirika mmoja watatu. Kuna mtu kapewa sharika kubwa peke yake. Peke yake sharika mbili wanapewa peke yao. Watu wamerundikwa, watu wazima wasomi wanafundisha Sunday school, wanafundisha kipaimara ya Kiingereza. Haya maisha ya ajabu sana kanisani huku. Sisi tumefundishwa kunyamaza ndio hekima. Mimi hapa ninavyosema hivi inaonekana sina hekima. Mtu wa hovyo, kunyamaza ni hekima, ndio hekima yetu. Hata ukiunguzwa na moto useme oh, asante Yesu. Haleluya, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unaungua na moto juu. Hekima yetu sisi ni kunyamaza. Nipe hekima nijue kuingia na kutoka juu ya hawa watu, ndio hekima yetu. Ila kunungunika pembeni, ni wa mbingu hizi. Kunungunika pembeni, wana tunanungunika pembeni ujue sana. Hakuna maisha haya ya kanisa yameshaharibika nikwambie. Migogoro huku haiishi kila wakati. Mara unasikia Konde magogoro, mara huko Mtwara nasikia kuna migogoro. Yaani mpaka watu wa serikali wanatushangaa ujue. Hizi ambao watu wa kanisa ndio tunaongoza watu wa serikali, tunasema serikali, eti serikali sasa ndio inakuja kuzima mambo yetu. Mkuu wa wilaya sijui mara huko Rukwa kuna shida. Hapa pana tatizo. Tunatakiwa sisi viongozi tukubali, wachungaji tukubali na viongozi wetu wakubwa, hapana shida. Hii kupakana mafuta siku moja watu watakuja kudundana kama kina Mandonga kwenye madhabahu. Watatiana ngumi tu. Wewe twende. Sisi tumekimbia. Tumeona roho za namna hii, ngoja tukimbie. Ukiwa nje huku nako wanakuzuia kwenye makanisa. Mimi nimezuiliwa Kariakoo. Nilihubiri sasa, aibu kubwa, nimehubiri Jumatatu, Jumanne, Jumatano, nimepigwa marufuku asiendelee huyo Morning Glory. Nini? Eti huyo amesimamishwa. Lakini nina ushirika Kigogo. Mambo ya ajabu ujue. Pale Azania Front kwa nahubiri mimi siku nikapigwa biti, nimwambia huyu asije hapa. Yaani wewe kama nimeua mtu ujue au nimepata mimba mbili mimi mwenyewe au tatu. Yaani taabu kweli. Huwezi kuelewa. Mimi nimetoka kwenye dunia, nimevunjwa vidole, nimeng'olewa meno, nimeishi maisha ya kijambazi, nimekimbilia kanisani. Hii nakuja huku nashangaa mchungaji aliyenilea Philemon Delemu sio picha ya leo hii. Nani aseme? Na watu tuna njaa. Njaa sio mchezo. Ni heri nyie mnaojiajiri ujue. Wewe kuajiriwa. Unaondoka mchungaji, unaota kuku usiku, kuku kwa mchungaji, mbuzi kwa mchungaji, sio mchezo kuwasahau. Mshahara kupokea kila mwisho wa mwezi kuukosa sio mchezo. Wewe ukistaafu hela kote inaisha, afu unaota mshahara. Unaota kuku kwa mchungaji, mbuzi kwa mchungaji. Hata pale kwenye mnada mchungaji ukiangalia kama mtu hajakununulia unaona watu wana roho mbaya. Unaona haki yako ununuliwe. Sasa kuna watu wengine kwenye mnada wanaudhi. Sasa kuku kwa mchungaji 10,000, mwingine anasema 12,000. Unamwangalia unamuona kama mwanga. Kama amekuja mtu wa balaa, unatamani walikukote wakupewe. Ndio roho ya njaa hiyo. Ni hao wanaosema hawataki. Kwanza kuna shida gani? Kuna watu wengi wameondoka. Wala hakuleta migogoro. Kina Mwingira hawapo. Mimi hata kama nawataja kweli hawapo leo. Na wana makanisa magiant kina Mwingira. Wana makanisa makubwa wamejiondokea pole pole. Kina Josephat Mwingira. Wengi wameondoka. Kuna tabu gani ya migogoro na kuandamana? Na sisi tunaenda kusali hata ifuata. Kuna shida gani? Hii ni kitu cha aibu hii. Kaguswa mtu ambaye watu wanamtaka mtu wao. Ndio hivyo, lakini hakuna shida yoyote hapa. Hakuna sakata lolote hapa. Limetengenezwa. Unatakiwa kuondoka mtu polepole. Kuna mtu hapa anatafutwa. Hii ni picha ya Kihindi hapa. Kuna mtu anatafuta anataka kuwa kiongozi baadaye ndio anamtafuta hapa. Inatengenezwa picha ya Kihindi. Zamani tulikuwa tunaenda kuangalia Choksi, tunaangalia Empress Cinema kina Amitabh Bachchan, kina Shashi Kapoor, kina Jitendra. Kwa hiyo imerudi ile picha ya Kihindi kanisani. Sasa hapa tutamwangalia steering mwisho nao. Sisi hapa ndio kama watangazaji, kama ma MC, kwa hiyo tutaonekana sisi hatuna akili. Lakini hapa ni mbwembwe tu, hakuna chochote, hakuna sakata lolote hapa. Yule angenyamaza, Ya matatizo asingekuwepo na waumini wangenyamaza, kwa sababu huyu hajatengenezwa na wao waumini. Huyu ametengenezwa na kanisa, ndio aliyomuokota akaenda kumsomesha. Halafu wanamleta wanampanga mahali popote. Ndio maana sisi tulinyamaza, ndugu mtangazaji. Maana sasa unafikiria kwa akili ya kawaida, mimi nimesomeshwa na kanisa. Hawa hata ukisema sadaka yako ngapi, kwani wewe umetumwa na watu ulalamike juu ya sadaka? Wewe vipi? Ukishatoa sadaka sio ya kwako, sadaka inaungua. Yaani hivi ukinunua soda afu unakwenda kuidai serikali Ikulu, ile kodi, soda yangu nilinunua kodi iko wapi? Wewe nyamaza, ujengewe barabara, ujengewe flyover. Sasa ukitoa kisadaka chako tu ndio basi, sisi tumesomesha kwa sadaka zetu. Ngapi? Kwanza wanalalamika watu wa hela. Anakuwa na 200 yake amekunja ngumi kama Tyson. Hata ikianguka hiyo koti 200 yake. Wanaotoa hela wako kimya makanisani. Mimi nimemwona mmoja jana ametoa comment yake nikamcheka kweli. Sisi ndio tulomwajiri, umemwajiriwa unamjua. Wewe ndio uliompeleka Mwika. Wako waliompeleka, wako waliomtengeneza pale ameletwa tu. Itakiwa mtu anyamaze kimya. Hao ndio walionifanya mimi nitolewe mbio Kariakoo. Pale Kariakoo wamewatoa vijana waliokaa miaka mingi wanafanya huduma, wameondolewa. Machozi ya watu wanazaa matunda. Wakati mwingine mimi sishangilii, lakini lazima tuwe watu wema kwenye maisha. Usione tunakaa kimya hivi, kuna shida kubwa sana. Watu wamejimilikisha haya makanisa kama mali yao. Na waumini pia utasikia kanisa letu. Kanisa lako kutokea wapi? Daladala umelipa nauli ya kwako. Wewe vipi? Wewe umeenda kliniki ya kwako. Kanisa sio mali ya mtu, kanisa anaingia mtu yote. Ndio maana uingii kwa hodi. Mahali popote unaingia bila hodi sio kwako. Huwezi kupiga hodi kwenye daladala huyu. Alafu kaaga kwenye daladala. Jamani kwa hili nenda bwana, teremka kituo chako. Na kanisa huwezi ukapiga hodi. Hodi watakushangaa watu wote ujue. Alafu kanisani uwage, jamani natoka, unatoka wapi? Hapa sio kwako. Watu wote wanaingia, mlangada anaingia, dada mtani anaingia, kanisa sio lako, linajengwa na mtu yote. Utasikia watu kanisa letu. Haya ndio mawazo wanahitajika hawa viongozi wasimame imara. Alafu wanahitajika wachungaji wasimame imara. Mambo yote yanabadilishwa ovyo ovyo waseme. Kunyamaza ndio matokeo yake. Tunapata fedheha maisha yote. Kwa sababu tunanyamaza, tunaogopa mshahara. Yaani mtu mmoja anatutisha mbele, tumemchagua ujue, eh? Lakini baadaye anatutisha. Ndio sababu hata nchi yetu mtu mnamchagua baadaye anawatisha. Yaani anawatisha kweli kweli. Akiingia mnatetemeka, lakini nini? Njaa. Na tumepata kwa neema. Ukisikia mtu anasema sisi ni kina nani, tupo kwa neema, ndio wanaokoteza watu hao ambao elimu haieleweki wala nini, wanapelekwa kwa neema. Wakirudi wanatabwa wewe. Na maisha ghafla yamebadilika, watu wana vihela, tabu tupu. Kwa hiyo hapa, ndugu mtangazaji, hakuna sakata. Wametunza kipele, sasa limepasuka jipu, usawa unanuka. Wampiga virungu ovyo, wampiga mtoto wa polisi. Shughuli hiyo. Mgambo au sungusungu utakiona cha moto. Sisi kuku wa kienyeji wakati ule tumekamatwa kimya, tumechinjwa kimya. Amechinjwa kuku wa kisasa wa mtu ambaye amegharamia kumlinda. Na kuku wa kisasa ujue ni kama kuku wa ICU. Wewe ulali na yeye halali. Ukilala tu kuku amekufa. Kwa hiyo wote amlali mpaka uuze. Kwa hiyo haya ndio shida. Wamelea vitu kwa majimbo tuliwachagua. Leo amekuja mtu mmoja akafuta. Mimi nililalamika pale Kunduchi. Wasaidizi wa askofu anapendekeza mtu mmoja majina. Yeye anavyotaka yeye ujue. Nyio, yani mimi nashangaa, wewe hii kanisa mali yako. Wewe unafanyaje unavyotaka? Haya ndio matokeo yake. Na hii ninachosema hii nitatukanwa na watu sana nikwambie. Hii ninachosema hii hata kukamatwa nitakamatwa. Mimi niko tayari niseme ukweli kwamba ili tupone kwenye nchi, tupone kwenye kanisa. Kanisa hili linamongonyoka hili. Kanisa hili linaharibika hili kwa ajili ya watu wachache, kikundi kikundi cha watu wachache, na kuwaruhusu watu waumini ambao hawajui taratibu zetu za watumishi. Sisi watumishi hawatujui kusema huyu ni mtumishi wetu, huyu ni kabila letu, huyu kuna ukabila kabila sana, kuna umakundi makundi sana. Watu wengine watu wamesoma kabisa, wanapelekwa kwenye ushirika miezi 4 hakuna mshahara na watu wako kimya. Alikuja hapa juzi mchungaji, hata nauli nimempa miezi 4, ana watoto hakuna mshahara na watu hawajali. Wanachukua asilimia yao tu na michango kibao, basi wachungaji wanateketea. Mimi ndio maana nimeondoka. Mimi lazima niondoke. Ukikataa kitu ondoka. Kama uoni mambo yanaendelea, kwa nini washawishi waumini? Wewe ondoka. Kanisa umelikuta utaliacha. Ondoka tu. Njooni huku, mimi nawaita wote mlionewa na kulemewa na mateso, njooni huku. Nami nitawapumzisha. Mzee Hananja Rich bilionea. Njooni mpumzike huku. Mnateseka huko na oya oya. Kama oya oya maandamano ya nini? Njooni huku, njooni mpumzike. Wameondoka majiant ya kina Mwingira, wako wapi sasa? Naifuata nchi nzima. Na mimi namuhusudu sana Mwingira. Nchi nzima aliondoka hivi kwa sababu ya maroho haya haya. Leo bonge la mtu yule pale ifuata Mwingira. Na nasema leo yuko wapi leo? Leo wenyewe wanamsujudia, anachangia. Mwika anachangia, Mkuza anachangia. Huyo huyo aliyomfukuza wamemkomoa kumpeleka Pemba huko. Yeye amekataa kwenda, basi akaondoka. Sisi wote tumefika mahali bado miaka 5 mbele sasa basi. Kwa roho hii iliyopo hii hatutaelewana.
Hii roho tutagombana tupate aibu, ngoja jiondokee. Kwa sababu kuna roho nyingine ile ya kina Sendoro sio hii ya leo. Tunahitaji marekebisho sana. Na askofu wetu saizi alikuwa nani? Chediel Sendoro. Amefanywa zengo hapa na Figisu, saizi yuko Mwanga ukaondoka. Tumepoteza bonge la mtu Chediel Sendoro. Na mimi naongea maneno haya magumu, watu wakiona watatetemeka, watasema mtu amevuta bangi. Mimi sijavuta, ila naongea mambo ya hovyo ambayo yapo kwenye maisha. Zamani sisi mikutano mikuu ya dayosisi wazee wa staff wanaalikwa, leo hakuna kualikwa. Yaani tumewekwa mbali kila kitu. Kila kitu mmewekwa mbali. Yaani kila kitu kimebadilika. Mtu mmoja amebadilisha vitu, mko kimya. Watu wanachukuliwa chap, wengine mpaka kesho wameachana na waume wanapelekwa uchungaji. Mpaka mnashangaa, hii huyu kaenda uchungaji. Yaani mpaka mnashangaa ujue. Huyu amestahili kweli kuwa mchungaji, lakini anapelekwa uchungaji ujue. Sasa watu hao wote machawa ujue. Sasa machawa ndio wanaotutesa, tunangatana sasa.
Kwa hiyo tuseme kwa ufupi, kwa maelezo hayo, ina maana tunaweza tukasema shida ipo kwa uongozi.
Shida ipo kwa kulea mambo ya ovyo ovyo ujue, muda mrefu ujue, kubadilisha vitu. Mtu hawezi kuwa na nguvu hivyo kama uongozi uko strong. Unaona? Je, mnamkataza mtu huyu asihubiri mahali hapo. Lakini mnamuona mtu anamruhusu anahubiri na uongozi upo. Unapelekwa posho tu basi, unanyamaza. Rushwa inapofusha macho. Unaona? Biblia imeandika. Yaani sasa tunakaa kabisa tunapatana, huyu mtu ana mahubiri yake hatumuelewi huyu. Huyu mtu familia yake ana mafarakano nayo. Lakini kuna mtu mmoja tu kwa ubabe anamchukua anamtumia na uongozi umenyamaza. Sasa ukicheza na mbwa utaingia naye kwenye nyumba ya ibada. Ndio matokeo yake. Mbwa cheza naye ishia mahali fulani, utaingia naye nyumba ya ibada, ndio matokeo yake. Kwamba umecheza cheza sana, mwisho mtu anakuona mtu wa kawaida, anakuona akikupa kiela unaweza ukanyamaza, ndio matokeo yake. Lakini unawapata wapi nguvu kama taasisi imesema nyamaza, imekupa barua, unapata wapi nguvu ya kusimama kusema? Kuleta taharuki unaipata wapi?